Mungu kama wewe peke yako ndio uliye mtakatifu. Hebu endelea kumshukuru Mungu kwa maneno yako tu, kwa maana mahali hapa pana nguvu ya Mungu ya namna kipekee. Mwambie Bwana asante, ukiweza kumpigia makofi kumwambia asante. O rama mashanda rababakuri arama shanda rabakura rama. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lake. Mwambie Bwana asante kwa maana anaweza, ametenda makubwa. Mwambie Bwana asante kwa maana amekutendea mambo mazuri sana siku ya leo. Mwambie Bwana asante kwa maana yeye anatenda mambo mazuri na makubwa kupita maelezo, kupita kitu chochote kile. Mwambie Bwana asante kwa maana wewe ni Mungu wa kweli. Asante kwa maana unastahili kuabudiwa Bwana. Asante kwa maana wewe ni Mungu unayetosha. Peke yako ni mfalme wa falme. Hakika Bwana tunakuabudu maana unaweza. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa uponyaji uliouponya mahali hapa Bwana. Asante katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo sema amen. Sharabasi. Robo saka. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Roho Mtakatifu, tunasema tena asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya uwepo wako. Asante kwa ajili ya jina la Yesu liloko mahali hapa. Bwana, tazama tunaponyenyekesha mikononi mwako jioni ya leo, tukiomba, tukikushukuru, tukisema asante kwa maana umetupa nguvu na uzima. Bwana, pokea sifa, heshima na utukufu kwa yote ambayo unaenda kuyafanya. Katika jina la Yesu Kristo sema amen. Kwa wiki kadhaa tulikuwa tunapita kwenye masomo muhimu sana, na ninatumaini Bwana amekutendea mambo makubwa. Baada ya kuangalia namna ya kushughulikia mambo yanayotuzunguka ikiwemo ardhi, malango na mambo mbalimbali, na pia tukaangalia ardhi ilivyo na uwezo juu yetu. Tukaangalia umuhimu wa ukombozi wa ardhi, ukombozi wa malango na hata ukombozi wa nafsi. Haya ni mambo muhimu ambayo sisi kama Wakristo tunatakiwa tuyajue. Kwa maana Yesu alisema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Maana kwa wewe kuhudhuria kipindi hichi na ukajifunza haya, umeifahamu kweli, na ule ufahamu ulioipata juu ya hiyo kweli, nataka nikutangazie kwamba huo ni uhuru wako katika jina la Yesu. Vile vile tuliona kwamba nafsi ni mojawapo ya malango. Na nataka nikwambie nafsi ni mlango muhimu. Na mlango huu au kiunganishi hiki tunaita ufahamu. Hebu sema ufahamu. Tafsiri kwenye Biblia nyingine itaita moyo, sehemu nyingine itaita nafsi, sehemu nyingine itaita nia. Lakini yote katika yote ni ufahamu. Kwa hiyo unapoweka ufahamu wako huru ni sawa na kuweka mlango muhimu huru katika maisha yako. Unapoweka nafsi yako huru, unapoweka ufahamu wako huru, ni sawasawa na kuweka mlango muhimu katika maisha yako kuwa huru. Kwa hiyo kwa wiki tatu tutaendelea na somo lenye kichwa cha habari weka ufahamu wako huru. Nilikuwa naongea na rafiki yangu akasema, kwa nini usitumie kichwa cha habari funguliwa ufahamu? Na mimi nikaona ngoja niisemee, nianzie hapa hapa. Tunasema weka ufahamu huru kwa sababu inakubidi wewe ushiriki kwa asilimia 90 ili uweze kuwa huru. Swala la kuweka ufahamu huru Linakuhusu uamuzi wako wewe sana, na linakuhusu utendaji wako wa kazi. Unaweza kwenda kwa wahudumu wengi, hata wawe 10, 15, wakuombee ufahamu wako uwe huru. Kama wewe hautaamua kuweka uhuru ufahamu wako, hakuna atakayeweza kuweka huru. Hebu tuje jirani yako mwambie kwamba ni wewe ukiamua. Kwa hiyo ndio maana kichwa cha habari cha somo letu ni weka ufahamu wako huru. Ufahamu wako sehemu nyingine inaweza kujulikana pia akili, kama nilivyosema, moyo, nia. Yote haya, akili, ufahamu, nia, yote haya yanakaa katika ubongo wa binadamu kupitia mtu wa ndani. Ufahamu wako sio ubongo wako, ila ufahamu unafanya kazi, ni kiunganishi muhimu kati ya wewe na wewe mwenyewe, na kati ya wewe na maisha yako, na kati ya wewe na Mungu wako. Haleluya. Ni kiunganishi muhimu. Ufahamu wako ni kweli unafanya kazi katika ubongo. Jana nilikuwa nasoma mahali fulani, wakawa wanasema mtu ni nini? Mtu ni kiwiliwili au mtu ni roho au mtu ni nafsi au ni nini? Sasa wakawa wanatoa mada watu mbalimbali kuelezea kuhusu mtu. Mtu mmoja akasema sasa hivi watu wa upasuaji, hasa upasuaji katika mishipa ya fahamu na ubongo, wanafanya, wameshafikia, yani ndani ya miaka miwili mitatu ijayo watafikia mahali pa kumuunganisha mtu kichwa. Si unajua wanaweza kubadilisha figo, si ndio? Kwa sababu adui anajua akikamata ufahamu wako amekukamata kila kitu. Sasa leo nikiwa naweka msingi, nataka nikwambie mambo muhimu juu ya ufahamu wako. Mambo muhimu juu ya ufahamu wako, yaani mambo muhimu ya kujua. Kabla tutaendelea kuchambua kwa kina, lakini mambo muhimu ya kujua juu ya ufahamu wako. La kwanza, ufahamu ni nguvu ya uungu kwa mwanadamu. Ufahamu ni nguvu ya uungu kwa mwanadamu. Mungu aliposema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, kwa mfano wetu na sura yetu, mfano wa Mungu unaingia kwako juu katika ufahamu wako. Ule mfano wa Mungu uko katika ufahamu wako. Kwa neno la Kiingereza wanasema power of creation is in your mind. Nguvu ya uumbaji iko kwenye ufahamu wako. Haleluya. Mfano mzuri.